الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma kipenzi chetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, vile vile turudisha shukrani zetu kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa mara nyingine kwa kuweza kuipata Ramadhani ya mwaka 1447 sawia na mwaka 2026. Tukiwa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, Muislamu anatakaniwa aelewe ibada ambayo kwamba tulionao nao ni ibada ya saum. Hii ibada ya saum Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipotufaradhia, kuna wengine huichukulia ni ibada kama vile tulivyoamrishwa, na kuna wengine nao hii saum huichukulia ni ada. Kuna tofauti ya Muislamu kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani kiibada na kuna tofauti kama Muislamu amefunga Ramadhani kiada. Kufunga Ramadhani kiada ni Muislamu kuacha kula na kunywa kuanzia asubuhi mpaka jioni. Hii ni ada kila mmoja anayo anapoingiliwa na mwezi mtukufu Ramadhani. Lakini Muislamu kufunga ibada ni kufunga kama vile alivyotuamrisha Allah Subhanahu wa Ta'ala na kama vile vile alivyotufundisha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Somo ibada ni tofauti na somo ada ni tofauti, na wanazuoni wote wameafikiana ya kwamba saumu si asubuhi peke yake. Saumu ni asubuhi na jioni. Saumu ni mchana, asubuhi na usiku. Kama vile asubuhi tunavyojizuia na kula na kunywa, sawa za haramu ama za halali, na usiku kwetu ni halali kula vya halali, lakini kuna vya haramu hatufai kufanya usiku. Muislamu anayefunga asubuhi peke yake na mchana, usiku akarudi katika maasi ya kawaida yake ambapo kwamba alikuwa akiyafanya, huyo haisabiki kwamba amefunga. Ndio maana mmoja katika wanazuoni aitwa Ibn al-Qayyim al-Jawziyya aliposema katika maneno yake mazuri asema, was-saim huwa alladhi sama jawarihahu anil atham. As-saim, yule aliyefunga ni yule mwenye kufunga viungo vyake visitende vya haramu.
Huyu ndo anaitwa as-saim. Sasa neno hili la as-saim hatukuambiwa kwamba ni mwenye kufunga asubuhi na usiku peke yake, ama ni mwenye kufunga asubuhi mpaka magharibi. As-saim, hili neno la as-saim, mwenye kufunga, ni mwenye kufunga asubuhi na mchana na jioni na usiku. Ndio hili jina liwe ni ashamil, limekusanya. Ukitaka kuelewa maneno haya Ibn al-Qayyim al-Jawziyya, ni maneno aliyotuambia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, man sama ramadhanan, yoyote atakayefunga Ramadhani. Kufunga Ramadhani ni asubuhi peke yake? Hapana. Kufunga Ramadhani kufunga asubuhi, kufunga Ramadhani ni kufunga na usiku. Ndio Mtume akasema man sama Ramadhana, yoyote atakayefunga asubuhi na mchana peke yake, usiku akafanya ya makosa, huyu huwa bado hajafunga. Kwa nini? Kwa sababu kuna thawabu kubwa ambazo kwamba ametuandalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipotuambia Mtume, man sama ramadhanan imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Mpaka ipatikane ghufranu dhunub, iwe Muislamu atasamehewa madhambi yake awe amefunga asubuhi na mchana. Hii ni katika ibada muhimu Muislamu akiwa ndani ya mwezi mtukufu Ramadhani ni lazima aiangalie kwa makini sana. Ibada ya pili ni ibada vile vile muhimu Muislamu akiwa ndani ya mwezi mtukufu Ramadhani kuifanya ni salatu ya qiyamul layl. Watu wanaita salatu tarawih ikiwa tunaisali baada salatu al-isha, na huitwa ni salatu tahajjud iwapo tumeenda kupumzika tukalala kisha usiku tukaamka. Lakini matatizo yaliyotupata sisi Waislamu leo ni kuja kuambiwa kwamba salatu tarawih Mtume hakuiswali, na Waislamu wote nao kama walivyoafikiana ama kama walivyochukuliwa na wimbi kama hili ya kwamba Mtume hakuswali tarawehe na sisi si lazima kuswali tarawehe. Hivi ni kweli nyinyi Waislamu kila mutakaloambiwa katika dini ya Kiislamu mwafuata? Hii yote imechangia na mambo mawili. Jambo la kwanza ni kwamba Waislamu wa leo hatutaki kusoma, ndio maana kila tutakaloambiwa katika dini tuko tayari kulifuata. Na jambo la pili ni kwamba Muislamu baada ya kuambiwa jambo hili liko, ana haja kuitafuta ni kweli liko ama haliko. Ikiwa liko, ukiambiwa haliko ukaacha kulifanya, umepoteza thawabu. Na ikiwa haliko, baada ya kulitafuta ile jambo ni kweli haliko, sasa una khiari ima kulifuata ama kosa kulifuata. Lakini leo katika mitandao na watu wengine watuambia kwamba salatu tarawih kwamba ati Mtume hakuiswali. Mimi nimenukuu baadhi za hadithi, tena wala si moja ama si mbili wala si tatu, zaidi ya hadithi tano zinazotuonesha katika vitabu, tena vitabu vinaotegemewa kwa wanazuoni, hadithi sahihi za kutuonesha kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alihimiza masahaba waswali na yeye mwenyewe aliswali pamoja na masahaba radhiallahu anhu. Tunaanza na hadithi ya kwanza ambapo kwamba amepokea Abu Daud katika sunani yake, vile vile amepokea Imam al-Baihaqi min hadithi Abi Huraira radhiyallahu anhu. Asema Abu Huraira, kharaja Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dhata layla fi Ramadan. Naomba hizi hadithi ninapozitaja tuangalie yale matamshi yaliyotajwa na hadithi. Siku moja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alitoka ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mtume alitoka, alikuja msikitini, kutoka kwake kuingia msikitini katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Abu Huraira akasema, Faraa nasan fi nahiyati almasjid, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaona baadhi ya Waislamu pambizoni za msikiti, yusalluna, wanaswali. Faqala, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema, ma yasnau haula, hawa wanafanya nini? Qala qailun ya Rasul Allah, mmoja katika wale masahaba waliosikia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipouliza hawa wafanya nini? Qala ya Rasulullah, wakamwambia Rasulullah, haula inasun, hawa ni watu, laysa ma'hum Qur'an, ni Waislamu lakini hawakuhifadhi Qur'an. Wa Ubay bin Ka'ab, na mmoja katika masahaba Ubay bin Ka'ab, yaqra'u wa hum ma'ahu, Ubay bin Ka'ab akawa anawaswalisha hawa masahaba na wale masahaba wanafuata Ubay bin Ka'ab. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam baada ya kusikia maneno haya akasema qad ahsanu, katika riwaya qad asabu, wamefanya jambo zuri. Hivyo wataka kuniambia kwamba kuna Muislamu atakayesema kwamba walikuwa wanaswali salatul isha, si sala ya isha, ama walikuwa wanaswali salatul ishraq ama salatul duha ama salatul witri, ilikuwa ni sala ya tarawih. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaambia hawa masahaba kad ahsanu wa kad asabu, wamefanya jambo zuri. Shikilia kwanza, hiyo ni hadithi ya kwanza kutuonesha kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam masahaba waliswali tarawih na Mtume akaona akasema kad ahsanu wa kad asabu. Hadithi ya pili ni hadithi aliyopokea Nu'man ibn Bashir radhiyallahu anhu, asema Nu'man, qumna ma'a rasulillahi sallallahu alayhi wasallam lailata 23, siku moja tuliswali na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam usiku wa kuamkia 23, fi shahri Ramadhan, tena ilikuwa ni mwezi mtukufu wa Ramadhan, ila thuluthi al-layli al-awwal, mpaka thuluthi ya kwanza ya usiku. Thumma qumna ma'ahu, ni maneno ya Nu'man ibn Bashir, bado anaendelea kusema thumma qumna ma'ahu, kisha tukasimama pamoja na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam lailata 25, usiku wa kuamkia 25, ila nisfi al-layli, mpaka nusu ya usiku. Thumma qama bina lailata 27, kisha akasimama na sisi akatusalisha tarawihi katika usiku wa kuamkia 27, hatta dhananna alla nudrika alfalah, mpaka tukadhani ya kwamba huenda daku ikatupita. Nu'man bin Bashir akasema wa kunna nad'u as-su'ura bil falah, hii falaha ilikuwa tunaita ni chakula cha daku. Hadithi hii imepokea Ibn Abi Shayba katika musannaf yake, Imam Ahmad katika musnad yake, Imam An-Nasai katika sunani yake, vile vile amesahisha Imam Hakim wa wafaqahu Adh-Dhahabi. Hii ni hadithi ya pili kutuonesha kwamba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliswali salatu tarawih pamoja na masahaba. Hadithi ya tatu ni hadithi ya Anas bin Malik radhiyallahu anhu. Asema Anas bin Malik, kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yusalli fi Ramadan. Angalia, tupeleleze katika hizi hadithi zote, kila hadithi tunaposoma inakuja lafzi ya Ramadhan. Kwa sababu gani? Ili asije Muislamu kufahamu ya kwamba hii ilikuwa ni siku ambazo kwamba si Ramadhani. Hadithi ya kwanza Abu Huraira tumeona fi Ramadhan. Hadithi ya pili ya Nu'man ibn Bashir fi Ramadhan. Hadithi ya tatu ya Anas bin Malik vile vile fi Ramadhan. Asema fajitu faqumtu ila jambihi. Anas bin Malik asema nikaja nikasimama kwa ubavu wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Thumma jaa al-akhar, kisha akaja sahaba mwingine.
Thumma jaa al-akhar, kisha akaja sahaba mwingine, yani Anas akaja na mwingine, akaja na mwingine, hatta kunna rahtan, mpaka tukawa idadi ya chini ya 10. Arrahat ni jamaa ambao kama ni chini ya 10, ima walikuwa ni 9 ama ni 8 ama ni 7, almuhimu walikuwa ni jamaa. Angalia Anas bin Malik asema, falamma ahassa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ana khalfahu, Mtume alipohisi ya kwamba mimi niko nyuma yake, tajawaza fi salah, bimaana khaffaf, alipunguza katika ile sala qiyam. Thumma dakhala manzilahu, kisha akaingia nyumbani. Ina maana Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliwaswalisha masahaba salatu tarawih, ambapo kwamba ndio hiyo inaitwa qiyamul layl. Qiyamul layl ni ismu jami ambapo kwamba ndani yake kuna salatu tarawih na ndani yake kuna salatu at-tahajjud. Vile vile hadithi ya Aisha radhiyallahu anha iliyopokewa na Bukhari na Muslim imetuonesha kwamba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliswali salatu tarawih ambapo kwamba qiyamul layl. Hadithi ya Aisha sema kana an-nasu yusalluna fi masjid Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Ramadhan. Angalia hii hadithi ya nne, hadithi ya Aisha atuambia kwamba watu walikuwa wakiswali msikiti wa Mtume ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani billaili auzaan, bimaana mutafarriqin, tofauti tofauti. Mmoja atawaswalisha watu wawili, kuna wengine atawaswalisha watu watatu. Ina maana ndani ya msikiti mmoja kuna jamaa zaidi ya moja na mbili na tatu na kuendelea. Kisha Aisha asema faamarani Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lailatan min dhalik, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hayo masiku, siku moja aliniamrisha an nasiba lahu hasiran, nimwekee kitambaa pale nje, nimwekee mswala pale nje. Fafaaltu, nikafanya. Fakharaja ilayhi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam baada an salla al-isha al-akhirah, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akatoka nyumbani. Fajtama ilayhi nnas, watu wakajikusanya. Hii hadithi katika Bukhari na Muslim ni hadithi ya tano kutuonesha kwamba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliswali salatu tarawih. Sasa mimi masikitiko yangu yako mahali pamoja ama mahali pawili. Walillahi alhamdu, leo Waislamu huswali salatu tarawih, lakini Waislamu wengi hawapati thawabu za salatu tarawih. Sikitiko langu la kwanza ni hilo, na naomba kila Muislamu anisikie vizuri hapa, kwa sababu nitatoa ushahidi kutoka kwa maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Waislamu wengi huswali salatu tarawih, lakini wakaswali nusu, hawaikamilishi. Kimaana salatu tarawih mara nyingi sengine huwa huanza hapa huswaliwa. Utapata baadhi ya Waislamu katika misikiti mingi huwa wako nyuma, wanaongojea imamu afike kwenye rukuu na wao wamuunge imamu. Hakuna Muislamu atakayesema kwamba jambo hilo hakuna. Jambo hilo liko na tunao sisi Waislamu, ama sio doktor? Na asante. Jambo hilo liko na tunao sisi Waislamu. Kwa baadhi ya Waislamu wengi salatu tarawih ikianza kuswaliwa, wengine huwa wako nyuma ya msikiti, ama wengine wako nje, ama wengine husoma Qur'ani, kila mmoja na shughuli zake. Imamu akifikia kwenye rukuu ndio Waislamu hutoka nyuma, ama ikiwa mwenye kusoma Qur'ani atawacha, atamuunga imamu. Je, huyu atalipwa thawabu za anayeswali tarawehe na qiyamul laili ama hapo thawabu? Huyu hawezi kupewa thawabu za salatu tarawih. Waweza ukaniuliza kwa nini? Ukiniambia kwa nini, nitakwambia hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliyopokea Abi Dharr al-Ghifari radhiyallahu anhu.
Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliposema man qama ma'a al-imam hatta yansarifa kutiba lahu qiyamu layla, yoyote atakayesimama pamoja na imamu mpaka imamu akamaliza swala, Muislamu huyo ataandikiwa kwamba amesimama usiku mzima yuwaswali. Naomba tulipeleleze sana neno hili Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipotwambia man qama ma'al imam, yoyote atakayesimama pamoja na imam, anayekuwa nyuma ya msikiti ama anayekuwa nje ya msikiti, hakuanza na imamu, hana shughuli zozote zinazomshughulisha kuacha swala, kisha akampata imamu yuko kwenye rukuu akamuunga, huyu huwa bado hajasimama pamoja na imamu, kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atuambia man qama ma'al imam, yule anayesimama pamoja na imamu. Imamu akisema katika salatu tarawih Allahu akbar, na wewe uko hapo unasema Allahu akbar. Imamu akimaliza, ukimfuata imamu mpaka amalize, wewe huhisabika kwamba ulikuwa na imamu. Lakini aliyekuwa nyuma ama aliyekuwa nje kisha akaingia akapata zile rakaa za mwisho mwisho, huwa bado hajamfuata imamu. Haya matatizo ya kwanza, ambapo kwamba matatizo haya tunao sisi Waislamu wengi katika misikiti mingi ukitembea. Tatizo la pili ni kunao baadhi ya Waislamu wengine wakimaliza salatu tarawih hawasali pamoja na imamu salatul witr, wasema kwamba mimi nina nia usiku nitasimama nitaswali tena qiyamul layli, kisha baadaye nitaswali witri yangu peke yangu. Huyu anayefanya kitendo hichi kupitia kwa kauli za wanazuoni Imam Ahmad bin Hanbal na Imam Ishaq bin Rahawayh na wanazuoni wengine, wamuhesabu kwamba huyu hajasimama na imamu, kwa sababu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisema man qama ma'a al-imam hatta yansarifa, mpaka yule imamu amalize swala. Imamu kumaliza swala ni kumaliza salatul witri, si kumaliza tarawehe. Niambie, ni tatizo hili liko ama haliko? Liko, na tunao sisi wingi katika Uislamu. Na utapata kuna baadhi ya Waislamu wengine wakwambia sisi tumesoma baadhi ya vitabu ya kwamba la witrani fil layl, hakuna witri mara mbili. Kwa hiyo mimi nina nia kuamka usiku, sina haja kuswali witri mapema, nitaiswali baadaye. Huku katazwa kuswali witri, lakini sisi hapa tunachokizungumzia ni thawabu alizotuandalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa Muislamu atakayesimama na imamu. Iwapo umesimama na imamu, imamu akaswalisha witri, lakini wewe ukawa umetoka uko nje, umeenda nyumbani ama una shughuli nyingine, huwa bado hujasimama na imamu, kwa sababu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atuambia man qama ma'al imam hatta yansarifa. Na sote twajua katika hadithi al-insiraf ni imamu kutoka katika swala. Hiyo twajua, hakuna Muislamu ambaye kwamba hajui al-insiraf maana yake nini. Katika hadithi zote zilizokuja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kana idha nsarafa min salatihi, al-insiraf min as-salah ni kule Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akitoa salamu, assalamu alaykum warahmatullah, assalamu alaykum warahmatullah, akiwaelekea watu, huitwa ni al-insiraf. Pamoja na kwamba hii ni katika sunna ambayo kwamba Waislamu wengi wameisahau. Utaona imamu akitoa salamu, assalamu alaykum warahmatullah, assalamu alaykum warahmatullah, kila mmoja hutoka katika swala. Imamu hajageuka, kila mmoja hutoka katika safu. Ima mwenye kwenda mbele ataenda mbele, mwenye kusimama atasimama, mwenye kutoka atatoka, mwenye kushika simu impio simu haraka haraka atashika simu mwenyewe azungumze. Kila mmoja na hali yake, kullun ala shakilatihi.
Jambo hilo liko ama haliko? Liko. Na wingi katika Uislamu kwamba mimi kwa kule kukatahiyatu naona miguu yangu imechoka, sasa imamu akitoa salamu haraka haraka nijike vizuri ili nipumzike. Lakini katika sunna ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na ndiyo alikuwa akiwafundisha masahaba, masahaba walikuwa hawatoki kwenye safu zao na wala hawabadilishi mkao mpaka Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam awageukie. Kwa sababu imamu akimaliza kuswali anafanya nini? Imamu akimaliza kuswali madha yafal? Yafanya nini imamu akimaliza kuswali? Hakuna adhkari ambayo kwamba imamu aleta. Kuna zile adhkari. Yamaliza adhkari mpaka mwisho ama nusu, yosoma kidogo. Alisa dhalik, zile zingine atamaliza baadaye. Sasa zile kidogo anazozisoma, sisi ambao kwamba ni maamuma tuko hapa nyuma ya imamu, tutatakaniwa tukae vile vile mpaka imamu amalize zile adhkari kidogo. Akigeuka sasa, idha nsarafa, imamu akigeuka, ashatoka katika swala, akigeuka ndio sasa sisi twafaa, ikiwa mwenye kusimama atasimama, mwenye kubadilisha mkao atabadilisha mkao, mwenye kutoka atatoka. Hii ndio ilikuwa ni sunna Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa hii ni mfano nimewapatia katika hadithi hii ambayo kwamba tunaizungumzia katika salatu al-layl ambayo kwamba ni salatu tarawih. Idhan Mtume akasema man qama ma'a al-imamu hatta yansarifa, mpaka imamu amalize swala, basi huyu ataandikiwa qiyamul layl, ataandikiwa kama amesimama usiku mzima. Kwa hiyo jambo hili ni jambo muhimu na Waislamu walitilie maanani sana. Jambo la mwisho nikimalizia katika siku yangu leo, sitaki kuwachokesha sana. Ni muhimu kwa Muislamu akiwa ndani ya mwezi mtukufu Ramadhani kukithirisha kusoma Qur'ani. Kusoma Qur'ani ni moja katika ibada ambazo kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amezitaja ndani ya Qur'ani ndani ya mwezi mtukufu Ramadhani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipotuambia katika Suratul Baqara, shahru Ramadhan alladhi unzila fihi alquran. Kwa nini hakutuambia shahru Ramadhan alladhi unzila fihi sadaqat? Hakuna. Shahru Ramadhan alladhi unzila fihi zakawat, al-amru bil ma'ruf. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipotuambia shahru Ramadhan alladhi unzila fihi alquran, kwamba Qur'ani ndani ya mwezi mtukufu Ramadhani ina umuhimu mkubwa Waislamu waisome. Lakini usisome kumaliza Qur'ani, soma Qur'ani kwa kuifahamu. Ukisoma kwa kumaliza Qur'ani huwa bado hujaisoma Qur'ani. Ustadhi, dalili iko wapi? Dalili ni hadithi ya Abdullah bin Amr bin As. Alipokuwa bado mbarobaro, akaja kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ya Rasulullah, mimi nina nguvu, wanihusia nimalize Qur'ani kwa siku ngapi? Akamwambia, maliza Qur'ani kwa mwezi, maliza Qur'ani mara moja, khatma moja. Akamwambia Rasulullah, inna bi quwwa, mimi nina nguvu, niongezee kidogo. Akamwambia, maliza Qur'ani kwa siku 20. Akamwambia Rasulullah, bado mimi nina nguvu. Akamwambia, maliza kwa siku 10. Akamwambia, bado nina nguvu. Maliza kwa siku 7. Akamwambia, bado nina nguvu. Maliza kwa siku 3. Akamwambia Rasulullah, bado mimi nina nguvu, naweza kumaliza Qur'ani kwa siku moja ama siku 2. Wajua Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alimwambia nini Abdullah bin Amr bin As? Alimwambia maneno ya kuandikwa na wino wa dhahabu. Akamwambia, la yafqah man qara'ahu fi aqalli min thalath, yule atakayemaliza Qur'ani chini ya siku 3, basi hii Qur'ani bado hajaifahamu, kwa sababu umesoma kwa kuimaliza, hukusoma kwa kuifahamu. Na ukifungua katika hadithi zote za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Jibril alayhi salam katika kila Ramadhani akija siku moja, wakati mmoja, akimfundisha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam Qur'an, isipokuwa ule mwaka Ambao kwamba ndio mwaka wake wa mwisho Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atakayetoka duniani, Jibrili akija kwa siku mara mbili kumfundisha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ina maana Mtume alimaliza Qur'ani mara moja ama mara mbili, lakini kumaliza Qur'ani kwa kusoma ama kumaliza Qur'ani kwa kuifahamu ni kumaliza Qur'ani kwa kuifahamu, si kusoma. Kwa sababu kama kusoma kila mmoja yesoma Qur'ani, lakini wanaoifahamu Qur'ani ni wachache. Ndio maana waweza Muislamu akakwambia mimi walillahi alhamdu nimemaliza khatma 7, mwingine 8, mwingine 10, mwingine 20. Wallahi ni amali mzuri sana. Lakini je, katika kule kumaliza Qur'ani umeisoma na kuifahamu Qur'ani ama umesoma soma mururul kiram kwa kupita pita? Niwapatie masikitiko ya Waislamu leo. Waislamu wa leo wingi katika Waislamu wengine wakisoma Qur'ani, wakianza suratul Fatiha, suratul Baqara, wakiendelea mpaka suratul Nas, wakifika suratul Kahfi Waislamu wengine hawasomi. Mmoja kwa sababu gani? Wakwambia hii suratul Kahfi na kawaida yangu naisoma kile Ijumaa, sina haja kuisoma, nitairuka nitaenda suratu Maryam. Na mwingine naye akifika mwisho mwisho wa Qur'ani, ikiwa ni sura zile za chini za chini, Alam Tara ama suratul Ilafi na sura zingine, akifika zile sura ndogo asema hizi ni sura za mtoto wangu yafundishwa Qur'ani duksi huko ama raudha yafundishwa. Ili Ilafi Quraishi, hii naijua tafsiri yake, chana nayo. Bismillah, araaita alladhi yukadhib bidin, hii tulitolea tafsiri jana, naijua tafsiri yake kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Bismillahir Rahmanir Rahim, inna a'tainaka, sasa hizi aya tatu ndo zanibabaisha mimi, achana nazo. Bismillahir Rahmanir Rahim, qul ya ayyuhal kafirun, hizi sura ndogo ndogo za watoto wangu, mtoto wangu ndio asome hizi sura, achana nazo bana. Hizi nitaanza tena kule juu. Mimi wajua huwa napenda zile sura za juu juu, watu kubwa kubwa, watu wasoma zile sura za juu juu. Hizi sura za watoto watoto tuachana nazo. Ndio hali yetu tulivyo. Ni kweli ama si kweli? Ndivyo hali yetu tulivyo. Lakini haya tunayoyafanya ndivyo tulivyofundishwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tusome hivi Qur'ani. Alafu Muislamu akimaliza msahafu aseme kwamba mimi natarajia nipatiwe thawabu za msahafu mzima mmekamilisha, na ikiwa kusoma Qur'ani ni hivi, itakuwa haiwezekani. Kwa hiyo Muislamu anaposoma Qur'ani ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, basi ajitahidi aisome Qur'ani kwa kuifahamu, asisome Qur'ani kwa kuimaliza. Kwa haya machache, Allah jalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma ishfi mardana marda almuslimin. Allahumma ishfi mardana marda almuslimin. Allahumma ishfi mardana marda almuslimin birahmatikum arrahimin. Wa salli allahumma ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.